Jamaa anafunua kwenye hotpot anakutana na kuku za kutosha nyingi. Hotpot lingine ili hapa anakutana pilau na tumayai mayai hivi. Dakika ngapi mke wake huyo hapa? Eh, mume wangu, ya mama mama, acha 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 acha. Usijali mume wangu. Usiwe na haraka. Chakula kingine kikaletwa. Hiki hapa ndo chakula chako. Ah ah, imekaje kwamba vyote vinakula? Ah ah, huu wali na samaki ndo wako. Wali na samaki eti wake. Kwamba wali na samaki ni wangu. Hiki chakula kingine cha nani? Mume wangu, sasa kwa nini muda wote nikwambiaje? Si nimesema kwamba anakuja baba hapa, anakuja baba mchungaji, anakuja baba ndo chakula chake. Ah, jamaa alichukia akaacha na chakula kwa hasira. Yaani huyu muda wote baba baba. Alafu huyo hilo li baba lake hilo. Yaani ndo amempa na suti yangu kwanza. Hizi dharau hizi. Yaani hizi dharau. Ni kwamba mke wake amempatia mchungaji suti. Ah, nashukuru kwa suti hii. Asante sana. Ubarikiwe wewe na mume wako. Asante baba. Nasemaje? Mungu awabariki. Amina, amina. Ndio maana nimeona nivae nije kwanza niwashukuru. Nashukuru sana. Mbarikiwe. Mungu aendelee kuwabariki hivyo hivyo. Unapotoa na Mungu anakupa baraka, unabarikiwa. Amina, amina. Muendelee hivyo hivyo. Lakini jamaa anatazama kasuti kake. Yaani mke alikachukua watu wakaona aka kanamfaa baba aka. Kwa akamletea. Nashukuru sana. Baba, napiga usipige goti. Napiga goti ndani kwa nini unaondoka? Alipiga goti mpaka vile mchungaji anazama yani. Baba uende salama baba. Au sio? Yaani anachohitaji tu ni nikosee tu neno la Mungu tu. Nionekane kama mwenye dhambi, sio? Yaani suti yangu ya kuendea ukweni amempa mchungaji wake. Alafu eti anasema kwamba eti mimi nilikuwa sipendi kuivaa ndio maana. Alafu mbona namheshimu sana mchungaji kuliko hata mimi? Mchungaji ni kwamba anakandamiza msosi hapa. Mume wako umesema amepumzika, amechoka sana na kazi. Baba mchungaji. Jamani, abarikiwe sana. Usijali baba, kula. Hata matendo ya mitume anasema kwamba mteja ni nani, eti mteja. Mgeni ni mfalme, eti mgeni ni mfalme. Mgeni ni baraka. Baba niombee baba. Usijali, kwanza nile. Kwanza nile. Anatoka jamaa hapa mida fulani hapa. Baba niombee, niombee baba. Jamaa anashangaa tu, mambo gani haya? Naona mfalme wa mji ameamka. Amani itawale. Amina baba. Nasikia ulikuwa mpumzika, umechoka sana mambo ya kazi kazi nini amekuchosha. Nashukuru sana nimekutana na chakula kizuri, ubarikiwe na mke wako. Mungu awabariki sana. Amina, amina. Amina pastor. Wewe enjoy. Hakuna shida. Kwanza mimi niende hapo, natoka mara moja. Usijali. Enjoy. Amina baba, amina. Sawa sawa. Riko laba shaka na makoto raba sakata bo. Basi akaanza kumwaga upako pale. Riko laba. Baba, nashukuru kwa baraka zako. Yaani baba. Pokea baraka. Pokea uzima. Amina, amina. Pokea uponyaji. Basi baadaye Bwana anatenda. Amina. Amina. Karibu. Naona mambo si mabaya. Aka kakiatu mbona kazuri sana. Aka kanamfaa, nampelekea aka kakiatu nampelekea baba aka. Nampelekea baba mchungaji. Kwa hiyo nataka nikampe zawadi Jumapili. Ni kwamba huyu hapa ni kiongozi wa wanawake kanisani. Kwa nini usiniuzie mimi afu mimi ndo nimpelekee? Unataka umpelekeage wewe tu. Hivyo si unajua baraka. Basi huku upande wa pili tunakutana mwamba hapa yupo na rafiki yake. Oh, rafiki yangu. Acha tu mke wangu ananisalau. Yaani hata kama ndo ulokole. Rafiki yangu hapana. Na hapa kama sitomwacha yule mwanamke yule, ananisalau, anamnyenyekea sana mchungaji kuliko hata mimi. Anasema kwamba mimi ni bwana wake. Kwa nini? Yaani rafiki yangu tulia, relax. Ni relax kivipi? Unge relax. Unajua rafiki yake anaweza ni utani. Yeye yupo upande wa pili huku anawaza tu. Kwa ameshamwandalia kiatu. Sasa mimi nimwandalie nini? Naona kiongozi ameshaandaa kiatu. Sasa mimi sina zawadi ya kumpa baba. Sijui nifanyeje mwe, nifanyeje? Basi siku nyingine hii hapa anaambiwa, unajua nini? Nimepata malalamiko kutoka kwa bwana wako. Amekuja hapa amelalamika sana kwamba kanisani ndivyo tunafundisha hivyo. Yaani unashindwa kumheshimu, eti unamnyenyekea sana mchungaji, unamheshimu sana baba mchungaji kuliko hata yeye. Kiukweli ila kama unafanya hivyo sio sahihi. Unajua yule ni mume wako. Nimeshakuelewa. Mimi nimeshajua. Kwanza huo ni utani. Ateteje mambo ya nyumbani hapa? Huo ni uongo. Mimi nimeshajua wewe ni kwamba upendi mimi nampa zawadi baba mchungaji. Unataka ni kama mashindano tushindanage, si ndio? Ndicho unachotaka. Na mimi kama unataka mashindano nimekubali. Yaani ile game tulifanye pamoja tushindane. Tuone nani mwenye atakuwa anashinda. Yaani nani mwenye atakuwa anatoa zawadi sana. Kiongozi anashangaa tu, ndio hivyo. Naona unahitaji mashindano na mimi. Tushindane, si ndio? Haya, tutashindana. Tuone kama hii ligi utaweza.
Kiongozi alibaki anashangaa tu pale. Hivi hajui kwamba ibada njema inaanzia nyumbani huyu? Kwa maana hiyo hata zawadi anazotoa ni bure, baraka atapateje sasa? Siku nyingine hii hapa amenunua kitambaa cha bei kweli kweli mpaka rafiki yake anashangaa. Naye ni muumini mwenzake huyo. Kitambaa cha bei. Alafu anasemaje? Anampelekea mchungaji. Hey, mimi nikajua unataka ukajua nini rafiki yangu? Rafiki alijua kwamba labda anataka ashone yeye pamoja na mume wake labda. Yeye anasemaje? Nampelekea mchungaji, baraka ndo kila kitu, hebu niache kwanza. Akaona kama vile rafiki yake anataka anza kumshauri ozo ozo. Hey, hii kitu inashangaza. Huyu vipi huyu? Yaani kila kitu. Basi siku nyingine hii hapa ni kwamba amekuja nani? Rafiki wa mume wake. Simu imeita, aliyepiga nani? Rafiki yake. Rafiki yangu nimeshafika nyumbani kwako hapa, si unakuja? Basi unanikuta. Amesemaje? Amesema kwamba anakuja. Oh, anakuja. Afadhali. Okay, anakuja. Simu imeita kwake mwenyewe. Mume wake amempigia. Anamwambiaje? Oya, mgeni amekuja hapo, mzingatie. Mimi nakuja sio muda. Mzingatie masuala ya chakula.
Mume wangu sina hata hela, chakula chenyewe kipo ndani, sijui nafanyaje, bora hata unitumie hela. Hapa penyewe nawaza hata anipe buku nikamnunulie soda. Yaani mgeni hapa mimi yani sijui nimwambieje. Ah, jamaa anashangaa. Yaani nimpe buku tena aninunulie soda.
Mlango umeenda kufunguliwa, amekuja nani? Amekuja mchungaji. Baba, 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 karibu kwenye kiti. Nyenyuka. Kaa kwanza ndo na mimi nisimame. Nashukuru kwa kuja. Afadhali mkuje hapa, baraka kama zote. Huyu hapa ni shemeji yangu, rafiki wa mume wangu. Hey, hey. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina.
Hey, baba, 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 baba huyo, baba, baba huyo, baba.
Jamaa anashangaa tu. Mambo gani haya? Mbona mimi sijakaribishwa hivi?
Baba, baba, kuna tunyama roast hapa na kajuisi. Shem, naomba utusaidie kufungua kanelika kopo hapa, mfuniko na mgumu mgumu.
Jamaa anashangaa. Unanichukuliaje mimi? Yaani mimi nimfungulie afu yeye anywe. Kuja ni yaani wewe ikabidi aondoke tu hapo. Yaani mambo gani haya? Dharau hizi. Jamaa aliondoka kwa hasira, hasira kama zote. Baba, huyu kijana mbona kama ana makasiriko? Vijana wa saizi unajua bangi, baba msamee bure. Mungu tu atamponya kwa sababu bangi zimeshawachanganya ni vijana wa siku hizi yani. Baba mpotezee tu. Nasubiri tu maombi yako na baraka. Niombe, usijali. Basi ni kwamba siku iliyofuata chakula kimeletwa hapa. Baba karibu baba. Baba, ana tabia za kumwalika hapa mchungaji. Mchungaji hujake kula kwa mchungaji naye anakuja na kuminya tu hapo. Jamani hii familia ina furaha sana. Mwamba anashangaa, chakula ambacho ameletewa mchungaji, yani tu tunda fulani hivi, tu vitu fulani biliani ambacho yeye hajai kupatiwa. Nashukuru sana. Alafu yeye alichopatiwa na mke wake, alipatiwa ni busu tu. Mwa. Sawa mke wangu. Hey, tujumuike pamoja mtumishi wa Mungu. Tupate chakula pamoja au unasemaje? Ili tupate baraka. Alafu unajua nyie mna amani sana na upendo. Yaani ndio muendelee kuwa hivyo hivyo. Ndoa yenu idumu. Yaani muwe na roho kama hiyo. Hakika. Alafu naye unajua nini? Ujage kanisani kwanza. Ukija kanisani kwamba usubiri kwanza. Kuna vitu jamaa na hasira hapo. Huyu mchungaji vipi? Mchungaji ananichukuliaje huyu? Na kale kasuti kangu kale. Yaani jamaa na hasira na suti yake. Suti yake ilichukuliwa hivi hivi anaona. Na ni suti ambayo alikuwa anaipenda vibaya mno. Hey. Alafu mke wake vya akili mbovu ameingia chumbani anasearch kwenye suruali kama kuna pesa ampe baba nauli eti. Baba sijui atendeje jamani. Hey, jamani baba baba, sijui nifanyeje hapa kwa sababu naona kama vile nazidiwa. Yaani anachokihitaji mwanadada asikikage yeye tu. Kwa alimpigia rafiki yake hapa. Nikope hela rafiki yangu. Nina shida na kama 20,000 hapa. Anataka mkabidhi nini? Anataka mpatie mchungaji, yani kama nauli. Lakini anasema nina shida nayo. Kuna kitu nataka nifanye. Huku sebuleni mchungaji yaendelea kutoa somo. Jamaa anaumia. Ubarikiwe sana. Matendo ya Yohana sijui nini. Yaani jamaa anachukia hapo. Matendo ya Yohana, unakula vitu vyangu. Unajua hiki ni kitu cha kawaida mchungaji kupewa zawadi na waumini wake. Sasa hiki kitendo huyu mwanadada hakipendage, yani anataka yeye mwenyewe ndo atoe. Yani kila kitu hage anahusika yeye. Kwa anaumia sana. Yani hii siku aliweza kuikumbuka. Sasa huyu ni kama ananishinda hivi. Huku maongezi kama kawa. Jamani nimeshiba. Mke wako yuko wapi? Mke wangu, mke wetu.
Au mke wako wewe? Maana mimi nashindwa kuelewa. Jamaa ameanza kutoa mapovu huko, ameanza kutema ukweli. Yaani wewe naona wewe itakuwa ndo mke wako, yaani wewe ndo bwanake. Yule ndo mke wako wewe. Kwa sababu mimi hapa mimi nashindwa hata kupatiwa vitu vya muhimu, nashindwa hata kupigiwa magoti, anashindwa hata kuniheshimu, anakupigia wewe magoti, anakupa vitu vitamu. Mimi sijai kula matunda lakini nashangaa wewe amekupa matunda. Hizi dharau hizi, dharau tena kubwa. Yaani uondoke tu. Amekuja huko anamfuata mke wake. Mke anamwambia, "Je, mume wangu bora umekuja." Mchungaji anashangaa tu, mambo gani haya? Mume wangu, unajua nina shida na 20,000 hapa nimpe baba. Nimpe baba nauli ya kurudia aende nyumbani. Aende nyumbani kwanza wewe una akili timamu huyu? Huyu ni babako huyu. Mimi na wasiwasi. Au ni mume wako eh? Mimi sielewi. Mchungaji anawaza tu, Mungu wangu. Mbona kama majaribu haya? Asikie ambacho kinaendelea kule. Si unajua tena huku sebleni kule chumbani. Yeye anajilaumu tu hapa, Mungu wangu. Mbona kama nimeanza kupigwa misukosuko. Lakini hamna shida, kazi iendelee. Lakini alikumbuka kabla hajafika hapa, njiani alipokutana na kiongozi wa wanawake, alimwambia kwamba Sister D hujua amheshimu mume wake. Mume wake alikuja kunipigia kelele hapa kwamba sijui nini nini nini. Yaani nashindwa hata kuelewa. Kwa akakumbuka yale maneno ambayo alikuwa akiyazungumza kiongozi wa wanawake kwamba ni kweli. Lakini kazi iendelee. Tu matunda tumeshamnogea naye, unashindwa kumuelewa. Anaangalia, anatazama masing board huko juu, anasema eti sijui Mungu asamee. Lakini alisikia sauti. Mbona kama mabishano? Yaani we ni kenge tu. We mwanaume gani unakuomba hela? Unasema unajing'ang'ana tu hapa. Nataka nimpe baba hela. Hebu toa hela naye vipi? Kichwa kama vile boksi. Cheki, li mwanaume yani limekaa kijinga jinga tu. Miguu mibaya. Kuna nitukana. Nakutukana. Ni kwamba amekosa 20,000 huyu mwanadada alikokuwa anakopa, amekataliwa. Ametoka hapa, mchungaji kumbe alikuwa anasikia na mlango umegongwa. Kwa kwenda kufungua, mchungaji anataka kimbie, usikimbie. Lakini kilichotokea ndio hiki hapa. Jamaa mwenyewe anatoka amini. Kuna nini? Nachukua sofa, nachukua kikiti hiki. Unaenda pena sofa? Ni kiti hiki, ni sofa wapi wewe? Nachukua. Walilipo pesa yao, walikuwa wanadai 200,000. Muda huu hapa tunaona ametulia hapa kiongozi wa wanawake, mchungaji, jamaa yupo na mke wake hapo. Sio poa. Mchungaji anamueleza, mimi sikutambua chochote kile. Sikujua kwamba mambo yanaendelea hivi. Kiukweli naomba mnisamee bure kwanza, nisamee bure na umsamee mke wako. Siwezi kumsamea hapa. Hizi salau hizi. Yaani ulikuwa una enjoy tu, una enjoy. Alafu unaona kama vile ni mnanichukuliaje? Mnaona kama mikolo, sio? Hata kama ni imani, hii salau kwamba kanisani mnashindwa kuwafundisha kwamba waishi vizuri na waume zao. Hapana, naomba usamee kwa sababu hii kitu sikukitambua mimi mwenyewe. Kiukweli nilijua mnaishi vizuri sana. Lakini tambua Sister D, mheshimu mume wako. Yaani ibada njema inaanzia nyumbani. Inatakiwa mume wako kwanza ndo msamini. Ukishindwa kumsamini, kweli yani kweli mimi yani nilikuwa naongea hivi vitu, msamee jamani. Lakini baada ya kuzungumza sana, baada ya kujieleza sana, mchungaji akamwombea msamaha Sister D, na mwanadada hapa, mwanamama ambaye ni kiongozi wa wanawake kanisani aliomba msamaha sana, msamee. Naye mwanadada aliomba msamaha kwa mwamba, ikabidi asamee. Kwa tabia kama hizi huwa zipo. Je, kuna mtu ambaye unamjua na tabia kama hii? Yani baba baba baba. Bwana Samuel DJ Dragon. Bye bye.